Sikiliza story hii. Kuna hii story inamhusu dada mmoja hivi kwamba huyu dada bwana alikuwa ameolewa. Baada ya kuolewa amekaa na mumewe vizuri kabisa kwamba kwa upendo wote, nikimaanisha upendo wote. Cha kwanza walikuwa wanaheshimiana, pia walikuwa wanapendana kweli. Katika kupendana imepelekea kwamba mpaka kuhusu mawasiliano, namaanisha simu ya mke anaweza akawa nayo mume, simu ya mume anaweza akawa nayo mke, masaa yote yani, kwamba na mke akipiga simu muda wowote ule akimpigia mumewe simu inakuwa inaita na anaipata. Na kwa kawaida mumewe kabla hajaoa, ngoja nivae miwani kidogo na uweusi, okay. Kabla hajaoa mumewe alikuwa anarudi kazini wakati anakaa mwenyewe bachela, au sio? Alikuwa anarudi kazini majira ya kuanzia saa 1, saa 2, lakini amechelewa sana, anafika nyumbani majira ya saa 3. Alivyooa mkewe huyo sasa akachange lifestyle kwamba kazini kama kawaida muda wa kuingia ni ule ule, ikabidi sasa ila kutoka ikawa imebadilika kidogo kwamba jamaa akawa anarudi majira ya saa ngapi, anarudi majira ya saa 10 kamili jioni anakuwa amerudi hapo. Wakawa wanaishi vizuri kabisa, ni amani na upendo kabisa. Lakini sasa kuna kitu ambacho kimekuja kutokea, yule mke wa huyo jamaa kuna siku kuna jambo, yani mambo tu yakawa yamebadilika. Yamebadilika kivipi? Alionekana mama mmoja akiwa anapokea simu. Umeona, akipokea wakati yule mama anafanya shughuli zake, simu yake ya mkononi ikawa inaita. Na bahati mbaya au bahati nzuri simu ilikuwa ndani. Alosikia kama simu inaita ya yule bi mkubwa alikuwa mtoto. Ghafla tunamuona yule mtoto sasa akawa anamletea yule mama ile simu. Mama anapokea, kabla hajaongea chochote, sauti ya kwanza ambayo imemshangaza kidogo yule mama ikawa inasikika kwamba anasikia mtu analia. Sasa yule mama wakati alivyoangalia, wakati alivyopokea, yani alipokea tu chap, yani ile jina alikopo hajaliweka umakini kwamba jina la nani au nini. Kutizama hivi anakuta jina la mtoto wake wa kike. Umeona? Sasa anamuuliza, wewe unalia nini? Yule binti aliolewa anashindwa ni kusema. Sasa yule mama akasema, lia kwanza, ukimaliza ndio uniambie ni kitu gani ambacho kinakuuliza, kwa sababu kama kuna tatizo lolote unatakiwa uniambie ili tuweze kuweza kulisolve. Baadaye sasa yule mama kaona ili aweze unajua mzazi ni mzazi tu, ikabidi aweze kumbembeleza yule binti aliyokuwa analia ili anamwambie. Sasa ndo ana kitu anachomwambia yule binti aliolewa, ndo anamwambia mama yake mzazi sasa kwamba mama, tangu niolewe mimi huu mwaka wa pili sasa hivi, mume wangu hajawahi kuchiti, hajakufanyaje, yani hajafanya kitu chochote, hajawahi kunionyesha kitu chochote cha dharau au kejeli, na maana ananipenda na mimi pia nampenda. Mama akamuuliza, kwa hiyo sasa shida ni nini, mbona unalia? Shida ambayo iliyosababisha mpaka mimi niweze kulia, unasikia nalia mama, kuna tutoto wawili hapa nimeletewa sasa hivi, kuna mama ambaye amekuja hapa na kuwabwaga hawa watoto na kusema kwamba hawa watoto wa mume wangu mimi. Kwa hiyo mimi nashangaa mama kwamba huyu mume wangu alikuwa amewapata wapi au anachiti saa ngapi au muda gani anaweza kukunana na huyo mwanamke mpaka wamekuwa wana watoto kama hao, na mimi tangu tulivyoana na maana hajawahi kuniambia hata siku moja. Wakati yule binti anaongea na simu, mara hodi inagongwa kule kwamba mume sasa ndo anarudi ile ngongongo. Umeona, wakati anavyorudi tu, mama, nitaendelea siku nyingine kwa sababu naona hapa simu yangu kama haina chaji, nitaendelea na hii story. Sasa kwa haraka haraka tu hapo kwamba wewe unahisi jamaa alikuwa anachiti saa ngapi au una maoni gani ya kumshauri huyo dada?